Yes, kama kawa, naitwa The Entertainer Sequel, weza kuniita Chris B, rais wa burudani Tanzania.
Yes, of course, nyuma hichi kipaza ni waziri wa burudani Lusako Barnabas, the one and only.
Yo yo.
Yes, of course.
Okay.
Kama kabu hii ni time ya kupiga mstari ngenge za burudani za hapa na pale kupitia The Splash ya Ebony FM. Tupo hapa mpaka mida fulani hivi kijafanja kabisa. Nataka nikupashe.
Yo, nipashe, mpashe.
Nikuchakatie maneno mambo ambayo yanatokea katika ramara ya ulimwengu.
Okay.
Katika mchakato mzima wa burudani na maisha ya burudani kwa ujumla.
Okay.
Nikwambie tu machache. Of course mengine yatakuwa ya huzuni kwako na kwangu pia, lakini nipo hapa kukupasha bwana.
Sawa sawa.
Moja ya machache ambayo tumekutana nayo katika siku hizi za karibuni bwana. Tumekuwa na mfululizo wa nyakati ngumu sana kwa maisha ya Mariah Carey.
Yeah.
Amekuwa na huzuni maradufu sana.
Okay.
Yes, of course, mwimbaji wa Marekani Mariah Carey anakabiliwa na huzuni maradufu, na hii ni baada ya mama yake Bi Patricia na dada yake Alison wote kufariki dunia siku moja mwisho wa wiki.
Du.
Yes, of course.
Okay.
Nyota huyo bwana wa Touch My Body amesema katika taarifa yake ya gazeti tando kabisa ya TMZ, anasema moyo wangu umevunjika kwamba nimepoteza sana tumaini kwa kumpoteza mama yangu weekend iliyopita. Cha kusikitisha ni kwamba katika hali mbaya kabisa dada yangu alipoteza maisha siku hiyo hiyo.
Okay. Du.
Mariah Carey anasema.
Nyakati ngumu.
Mariah Carey ameongeza, ninashukuru upendo na msaada wa kila mtu na heshima kwa faragha yangu katika wakati huu usiowezekana.
Okay.
Ingawa sababu za vifo vyao bado hazijajulikana mpaka sasa bwana. Asa sio poa. Uhusiano wa Mariah Carey bwana mama yake Bi Patricia ulikuwa imara sana. Na ameelezea kuwa kwamba umekuwa ni kama kamba ya kiburi, maumivu, aibu, wivu, shukrani, kupongezwa na kukatishwa tamaa.
Okay.
Haya yote amekuwa ni sehemu ya maisha yao kama alivyoelezea kwenye kitabu chake cha kumbukumbu ya maisha yake cha The Meaning of Mariah Carey kilichozinduliwa Septemba 29, 2020.
Okay. Ah.
Yes, of course.
Bana, kuwapoteza wapendwa wako kwa mpigo inaumiza sana, ni jambo zito sana kulibeba.
Yeah. Haya mambo sikia tu kwa mwenzako. Sikia tu kwa mwenzako yani yasikukute.
Yeah. Oh.
Hata nikurudishe Nigeria nikukutanisha na Rude Boy. Bwana Rude Boy anatarajia kuipokea P Square nyingine. Kwa maana gani? Salia na mimi nakwambiaje?
Oh yeah.
Mwimbaji wa kundi la P Square Paul Okoye aka Rude Boy na mkewe mpya Eve Ifeoma wamezua uvumi wa kwamba wanatarajia kuwapokea watoto wao mapacha siku zijazo.
Da.
Of course, hivi karibuni bwana star huyo wa Reason With Me amekuwa kivutio kwa watu wengi kutokana na mabadiliko makubwa katika maisha yake binafsi.
Yeah.
Hii ni baada ya talaka iliyotangaza sana na yenye changamoto nyingi kutoka kwa mke wake wa zamani Anita Isama.
Okay.
Umekuwa ni wakati wa furaha sana kwa maisha ya sasa ya Rude Boy. Yananogeshwa pia zaidi sana na taarifa hizi mpya za kutarajia kupata malaika wapya kutoka kwa mkewe wa sasa Eve Ifeoma, ambaye siku za harusi yao alimzawadia gari mpya kabisa yenye thamani ya naira milioni 100.
Ndio. Okay.
Hizi bwana ni sawa na fedha za Kitanzania kama shilingi milioni 170 hivi.
Ah, okay.
Yes, of course. Hata hivyo Rude Boy kila mwezi ameendelea kumpa mkewe wa zamani Anita kiasi cha dola za Kimarekani kama 15,000. Ya, hii ni sawa na fedha za Kitanzania zaidi ya milioni 40.
Okay.
Kiasi kilichoamriwa na mahakama kufuatilia talaka yao kwa ajili ya kugharamia malezi ya watoto wao watatu, Andrew na mapacha Nathan na Nadia.
Okay. Nilikwambia jana kwamba ndoa ni mtaji bana. Ndoa ni mtaji, milioni 40 kibindoni kila mwezi.
Na mimi nilikwambia usijichanganye.
Da. Du.
Usije ukajichanganya. Of course imekuwa ni mfululizo wa baraka kwa Rude Boy.
Aha.
Amejifungua mapacha na mke wake wa kwanza.
Aha.
Wanapokea tena mapacha na mke wake wa pili.
Aha.
Lakini kuna wenzangu hapo tu naomba nipate mapacha, naomba nipate mapacha.
Kuna watu tunapiga magoti na kusali kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mapacha.
Wengine mnatafuta mpaka wataalamu wawasaidie mbinu.
Da. Ah, sasa wewe unayemtafuta mtaalamu ndugu yangu unataka kuzaa nini sasa?
Wanataka kubuni mbuni.
Ah, ya. Mtoto ni baraka bana, na baraka inatoka kwa Mwenyezi Mungu bana.
Yes, of course, yes, of course. Mwamini Mungu.
Utapata mapacha afu au mapacha wenyewe ndugu yangu sijui itakapokuwa.
Au mapacha wanakuwa mapaja.
Da. Ah.
Anyway, plus 255 ni kutanisha na mwanamuziki Beka Flavour. Beka Flavour bwana amefungukia mazito makubwa yanayoendelea kwenye game ya muziki wa kizazi kipya na kudai kuwa hajiwezi tena na hatoboi kabisa kwenye muziki wake pasipo nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Oh yeah. Ah.
Yes, of course.
Beka Flavour mwanetu kabisa, since day uno ya Motobende mpaka kuwa solo artist mkali ambaye anamiliki bibie mkali.
Yes, of course. They you know. Anasema alioni tobo bila Mungu.
Da.
Mi nafikiri kwenye kuendelea kuwa bora kila siku bila kelele, bila kiki, bila nini, mi nafikiri ni uandishi tu, yani kufanya kazi kwa juhudi, kufanya mziki mzuri, lakini kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo lako unalofanya. Nafikiri utaendelea kufanya vizuri na hutoteteleka. Ukinifuatilia mtu kama Beka Flavour ni mtu ambaye sina power kubwa ya management, yani nyuma yangu hakuna management kubwa ambayo watu wanaijua, hakuna watu wengine ambao wana support sana mziki wangu zaidi ya mimi mwenyewe na timu yangu ambayo niko nayo, ambayo hata watu wengine hawafahamu. Lakini still nimeendelea kutoa mziki mzuri na watu wanaendelea kusikiliza, wanaenjoy nao. Kwa hiyo hapo naweza nikasema hizo ni kudura za Mwenyezi Mungu. Sisi wasanii wengine hapa duniani tunakokotwa na Mwenyezi Mungu. Kila tunachokifanya Mungu ndo anatia nguvu zake, anahakikisha anaendelea kutubakishia mashabiki zetu na kuongezea mashabiki wengine. Kwa sababu huu mziki tunaofanya, wapo watu wenye talent na wapo watu ambao hawana talent. Unaweza ukafanya mziki mzuri sana ambao umekamilika kila kitu, lakini bado akatokea mtu akaukanyagia huo mziki. Mziki gani? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyo sio akili zake, ameshashikiwa akili na mtu mwingine, lakini sisi tunafanya mziki mzuri na Mungu anaendelea kutustiri, kutushika. Mziki watu wanaupenda, unafanya vizuri. Hicho ndio kikubwa, nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini somo ambalo naweza kutoa kwa watu ambao wanafanya mziki bila kiki na wanaendelea kufanya vizuri au wanataka kufanya vizuri, kwanza wafanye mziki mzuri, lakini pia wamtegemee sana Mwenyezi Mungu. Utafanya tu vizuri, watu watasikiza tu mziki wako ukiwa mzuri. Yeah.
PIGIA MSTARI.
Yes, of course. Anaamini kwenye kufanya mziki mzuri, fanya kazi nzuri.
Yeah, mziki mzuri wenyewe unazungumza, hautohitaji kelele nyingi sana sana sana.
Ila mashabiki nasi muda mwingine tunakuwaga na nongwa sana.
Yeah. Kibongobongo tunaweza tukasema kibongobongo au ulimwenguni kote kwa ujumla, kwa sababu mafundi sana hawapewi heshima yao, lakini wale wanaojaza maneno kwenye biti tunawahusudu sana.
Tunakuwaga na nongwa sana. Sisi tunapenda makelele.
Kwa hiyo tunapenda kelele.
Tunapenda sana makelele.
Nimekusoma mwanangu.
Bana, yani sio poa.
Wachukue.
Yeah, rapper Tommy Thomas amemaliza utata utatani kuhusu uwepo wa matabaka ya upendeleo kwa baadhi ya wanamuziki kwenye kupewa support na wadau wa sanaa, na kwamba dhana hii bwana inajitokeza pindi ambapo yakienda mrama mambo na kutoheshimu utaratibu.
Aha.
Anamaliza utata utatani.
Yeah, yeah.
Hatuwezi kusema ni matabaka moja kwa moja, lakini kwenye kila industry kunakuwa kuna wadau, sio? Kwa hiyo hata kwenye mziki pia kuna wadau ambao wako wasanii ambao wanaenda sawa na hawa wadau na wako wasanii ambao hawaendi sawa na hawa wadau. Kwa hiyo ni swala la kibiashara. Kwa kama mtu haendi, muona amekuletea terms and condition ambazo unaona wewe kwako hazikufavor au unaona zitakuzingua, then wana quit your partnership. Kwa hiyo walio wengi sasa ambao wanakuja kuumia, walio wengi wanakuja kuwa ni wasanii, unaelewa? Kwa ndo inasemekana kwamba kuna matabaka na vitu kama hivyo, lakini ni terms tu watu wanakuwa wanapishana na vitu kama hivyo, lakini sababu kubwa kunakuwa kuna wadau au wadau wanataka muende nao sawa, sio? Kwa hiyo ikitokea mmeshindwana, kwa unaweza ukaona kama kuna baadhi ya artists wanakuwa wanapotea na vitu kama hivyo, lakini sio matabaka pase, ila ni hizo tu kupishana kibiashara. Yes.
Oh yeah.
Sio matabaka, ni biashara. Anakwambia yote ni biashara, kwamba kama tumeshindwana tuishiwe kushindwana.
Utaratibu ambao wanauzungumza mwanetu of course umebeba vitu vingi sana ndani yake, yaani masuala ya kimkataba, taratibu za kufuata, namna ya kutengeneza brand yako na kuilinda, sambamba na namna ambavyo utaweza kuweka ubunifu ambao utakuwa na tija, kwa maana ya kwamba mimi nawekeza pesa, pesa nairudishaje?
Yes, of course. Yes, of course. Inabidi irudi fedha.
Of course.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utaratibu ufuate.
Yes, of course.
Sasa ukishindwa kuendana na utaratibu, ndio utagundua kwamba kuna matabaka. Hapa ndipo sasa shutuma zinaanza, media fulani inanibania, meneja fulani kanisika.
Wananichongea, wengine wananisagia.
Noma sana.
Anyways, mziki ni biashara na biashara unatakiwa kuwa na akili.
Of course. Okay.
Yes, inabidi kuishi na akili ili kufanikisha biashara yako ya muziki.
Of course.
Ni hivyo tu mimi nakisema siku ya leo.
Oh yeah.
Nikutanisha na mwanamuziki Amini. Amini bwana amevimba sana kwamba yeye ni miongoni mwa wanamuziki ambao anavuna sana mkwanja mwingi, mkwanja shazi, mkwanja mnono kupitia show ambazo amekuwa akizipata kuwazidi wanamuziki ambao kila kukicha wamekuwa wakiachia ngoma mfululu, yani bap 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 bap.
Weka ni weka hiyo. Da! Alafu hamna kitu.
Hamna kitu.
Sifuri manake hamna kitu.
Sifuri ni nini?
Sifuri manake ni empty.
Ya, kweli kweli, sio mwanamuziki ambaye wa kuachia ngoma mara kwa mara, lakini naendelea kufanya show, umeona, ili tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu ndani yangu kuna kitu amefanyaje, amekiweka. Na kuendelea kwangu kufanya show ni namna vile ninavyoweka nidhamu katika kazi yangu, nidhamu katika watu walioninyanyua, kwanza mashabiki, kwanza tena mapresenter, kwanza tena radios na TV, umeelewa sio? Kwa sababu bila hivi vitu na maana AMINI asingekuwepo. Kwa hiyo kuishi na watu vizuri ndipo na wewe utaishi vizuri, umeelewa sio? Kwa sababu sina wimbo redioni, kwa mtu atakuwa na kazi yake, na AMINI bwana, kuna kazi hapa ndugu yangu, kuna labda kuna 500,000 hapa, njoo. 500,000 pesa ndugu yangu, huwezi kuiacha. Unaenda unafanya bwana, kuna milioni hapa, milioni pesa huwezi kuiacha, unaenda unafanya ili maisha mengine yafanyaje, yaendelee. Kwa hiyo nidhamu, upendo, kujielewa na kujiamini pia, unaona, ndio kumefanya mimi niendelee kuwepo katika mainstream, niendelee kuwepo kwenye huu muziki pasipo kutoa wimbo na naweza kupata kazi. Kwa hiyo ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa hilo, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa THT kuweza kunipa darasa vizuri, kunipa elimu vizuri kwenye mziki na namna ya kuishi katika maisha ya kawaida nje ya mziki.
Okay. Yeah, anasema 500,000 ni pesa ndugu yangu, siwezi kuiacha.
Ukimsikiliza vizuri AMINI bwana, utagundua ulimwengu ama game ambayo amejitengenezea ama amejidhatiti kuishi nayo ni game ambayo inamfanyia kazi yeye na kumpa matokeo yeye binafsi.
Oh yeah. Okay.
Kwa lugha nyingine, sio lazima wewe ufanye hivyo.
Yeah, sure.
Japokuwa yeye ni kitu ambacho kinampa matokeo of course, lakini ukiangalia vizuri utagundua ni kitu ambacho amejifunza, amewekeza na amekuwa akikifanyia kazi kwa muda mrefu na and of course kinampa matokeo.
Yeah. Okay. Kuna baadhi ya wanamuziki sitoweza kuwataja, lakini kwa heshima na taadhima, kuheshimu utu wao.
Yes, of course.
Kuna wanangu wao wana biashara yao special sana, lakini wana kitita kirefu sana sana sana.
Okay. Okay.
Wanakutajia bei ya kawaida kwenye show, lakini ana uhakika kwa mwaka mzima anaingiza zaidi ya milioni 50.
Maanake yeye anadundulisa dundulisa dundulisa dundulisa.
Yes.
Okay.
Lakini sasa hiyo pesa pia ameifanyia uwekezaji sehemu tofauti tofauti, inajizungusha.
Anafanyia mambo mengine.
Kwa hiyo AMINI pia naye ana hoja yake ya kusema kwamba 500,000 ni pesa ndugu yangu, milioni 1 kwangu ni pesa ndugu yangu, siwezi kuikataa.
Kwake ni pesa of course. Kwake ni pesa ndugu yangu.
Kwa hiyo hawa wana wanakuwaga na kasumba moja, akidondoka labda jijini Mbeya, ana uhakika pale ana vimeo kama 10 hivi vya milioni moja moja.
Anapita na vijiji kama 10 hivi.
Ana shilingi ngapi hapo?
Hiyo milioni 10 mzee wangu.
Ana milioni 10. Aya, unakuta amepotea kama miezi mitatu hivi hayuko Dar es Salaam, ameenda zake Songea na vimeo kama 15 hivi.
Yuko shamba. Aya, tuseme 15 vingi, basi 5.
Tufanye vitano, anakuwa na milioni ngapi? 15. Haya, atatoka zake hapo ataenda kwa kina Njomba Nchumari Mtwara Mtwara kule.
Huyo umkuti mainstream huyo.
Ya, umkuti mainstream, lakini ndani ya miezi miwili ana chaka tu chaka inamuingizia zaidi ya milioni 20 na maisha yanaenda.
Yupo huko. Chaka tu chaka. Yes, of course. Yes, of course.
Sasa wewe
Nataka milioni 55 na ushe.
thubutu yako.
Na watu wa aina hii of course Mr. President, watu ambao ukiwapa 500,000 wanakuuza.
Aha.
Bwana, mimi sina la ziada katika The Splash ya EBONY FM. Hivi ndivyo tumepigia mstari utata utatani tumeumaliza leo katika saa hii hapa nikiwa na Mr.
Oh yeah.
President. Endelea tu kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram ukiandika neno EBONY Digital. Pia unaweza kunifollow mimi ukiandika neno Lusako underscore.
Yeah. Bado imekaa sheshe pamoja. Of course, waziri wa burudani Lusako Barnabas ana sign out hivyo. Bado mimi naitwa Chris B the Entertainer Sequel, rais wa burudani. Mimi naendelea na wewe mpaka mida yetu fulani hivi kitenteni kile pale, au sio? Mwenyade, endelea kuhisi tofauti na
EBONY FM, hisi tofauti.